Anaitwa Ali Shabani Kamwe, semaji la klabu bingwa. Vipi semaji, unazungumziaje mchezo wa kesho?
Mchezo wa kesho ni vita kubwa kwelikweli, kwa sababu atakayepoteza mchezo ule kapoteza safari yake ya Champions League.
Hiyo ni kweli kabisa. Je, kocha wa Yanga Saidi Ramovic anasemaje?
Kasema utawashwa moto sekunde ya kwanza mpaka ya mwisho.
Namna hiyo. Na wewe semaji, unaamini nini?
Mapambano ya kesho, wachezaji wangu watakwenda kuibuka washindi baada ya dakika 90 inshallah.
Na sisi Yanga hatuna wachezaji wa Bukujelo, ila tuna wachezaji wenye thamani kubwa kama.
Milioni 300, milioni 600, players wenye profile kubwa.
Na kesho shabiki wa Yanga ukienda uwanjani unamuuliza uliyekaa naye,
Gusa, achia, afu unakaa kimya. Asipojibu twende kwao.
basi utakuwa umekaa na Mfungwa FC. Na Simbilisi tunawaita wafungwa kwa sababu
Hawa ni wahuni.
wang'oa viti. Halafu nasikia Simbilisi wanachangisha lile deni ambalo waliambiwa walipe. Je, wanachangishaje?
Haya, mwenye 100, 150, 200.
Anaitwa Ali Shabani Kamwe, semaji la klabu bingwa. Vipi semaji, unazungumziaje mchezo wa kesho?
Mchezo wa kesho ni vita kubwa kwelikweli, kwa sababu atakayepoteza mchezo ule kapoteza safari yake ya Champions League.
Hiyo ni kweli kabisa. Je, kocha wa Yanga Saidi Ramovic anasemaje?
Kasema utawashwa moto sekunde ya kwanza mpaka ya mwisho.
Namna hiyo. Na wewe semaji, unaamini nini?
Mapambano ya kesho, wachezaji wangu watakwenda kuibuka washindi baada ya dakika 90 inshallah.
Na sisi Yanga hatuna wachezaji wa Bukujelo, ila tuna wachezaji wenye thamani kubwa kama.
Milioni 300, milioni 600, players wenye profile kubwa.
Na kesho shabiki wa Yanga ukienda uwanjani unamuuliza uliyekaa naye,
Gusa, achia, afu unakaa kimya. Asipojibu twende kwao.
basi utakuwa umekaa na Mfungwa FC. Na Simbilisi tunawaita wafungwa kwa sababu
Hawa ni wahuni.
wang'oa viti. Halafu nasikia Simbilisi wanachangisha lile deni ambalo waliambiwa walipe. Je, wanachangishaje?
Haya, mwenye 100, 150, 200.